Sehemu ya 10 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Wakala wa Siri, yani Secret Agent. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo kulikuwa na magazeti yaliyokuwa yanauzwa na kijana mmoja baada ya kujua kwamba viongozi wa upinzani walikuwa wanamuunga mkono rais ambaye alikuwa yuko madarakani. Kijana kaanza kutoa utumbo wake pale kuonyesha kwamba serikali inafanya kuwaonea watu na wala haifai kabisa kuendelea kuwa madarakani. Ndipo akatokea watu wakawa wamemkamata na kuondoka naye. Habari hiyo kama imemfikia Solomon ikamuumiza sana. Solomon alikuwa ni mtu mwenye kupenda haki na hakupenda kuona mtu yoyote akiwa anaonewa. Jambo likamfanya azidi kupendwa ndani ya jamii yake, hasa katika jiji la Dar na miji mikubwa. Na wale wenye kutumia simu zenye kuwawezesha kupata habari mitandaoni. Jambo hilo ndilo limemtisha sana Rais Kinyunumba. Kukamatwa kwa yule kijana na kupelekwa kusikojulikana ilizidi kuchochea na kusimika sera ya uhuru na haki kwa wote aliyokuwa nayo Mr. Solomon. Alichukua simu yake Bwana Solomon kisha kama ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandaoni. Free Doto Ukucha, serikali ya Mr. Kinyunumba bado inakiuka kwa makusudi haki na uhuru wa raia wake. Tunataka haki kwa Doto Ukucha itendeke. Mnataka vijana masikini bila kujali wana familia zinazotegemea. Huo ni udhalimu, lazima mlipie. Ujumbe huo umepata wachangiaji wengi sana. Wengi wao walionesha kusikitishwa sana na tukio hilo la kutekwa kwa kijana Doto ambaye kazi yake ilikuwa ni kupaka kucha warembo. Lakini watu wa maoni wachache wakamkejeli Mr. Solomon na kumwambia kwamba yeye ni mzushi na muongo. Wengine wakamwambia kwamba yeye ndo kamteka. Basi kila mtu alikuwa na mawazo yake. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Basi twende pamoja katika sehemu hii hapa ya 10 ya mwisho msimu huu hapa wa kwanza wa simulizi Secret Agent. Mtunzi ni Robert Heriel, director ndiye kusimulia YouTube channel Simulizi Mix and application SMX App. Huko unapata simulizi nyingi mpya ambazo YouTube hazijafika bado. WhatsApp ni 0677062012. Tuna pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli Secret Agent. Unaambiwa siku mbili zilizofuata Doto alipatikana, lakini jeshi la polisi likiwa mbele ya vyombo vya habari likasema kwamba linamshikilia Doto Ukucha kwa kosa la kujihusisha na biashara madawa ya kulevya. Runinga zikamuonesha mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Dar akiwa na kete za heroin pamoja na bangi ambazo alisema zimekutwa katika nyumba alikuwa akiishi Doto Ukucha. Vijana fanyeni kazi, acheni kupenda njia za mkato, mtajiingiza katika matatizo. Oneni huyu mwenzenu, Doto sijui Ukucha gani, 40 yake imefika. Ukimwona unaweza usimzanie, lakini ndo hivyo tena. Naomba viongozi wa siasa waache kabisa kuingilia majukumu yasiyowahusu. Masuala ya ulinzi na usalama, sisi jeshi la polisi ndio wenye dhamana. Sasa mtu tena mwenye kuwania nafasi kubwa kabisa kuropoka mambo bila kujua ABC zake ni aibu. Haya sasa ataweka wapi uso wake? Anasema Doto katekwa wakati jeshi la polisi lilikuwa limemshikilia kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Mnataka kila mtu akikamatwa na polisi kwa ajili ya uchunguzi tutangaze? Huo sio utaratibu wetu. Doto mwenyewe ameshakiri kwamba anajihusisha na biashara hiyo chafu na kutaja baadhi ya watu anaofanya nao kazi. Tumeshafungua jalada mahakamani, Jumatatu ijayo kesi itasikilizwa. Kamanda mkuu wa polisi akamalizia kusema. Kabambikiwa, kabambikiwa free Doto Ukucha. Mtandaoni kulichafuka maneno hayo. Watu wengi hasa wasomi na wale wachambuzi wa mambo walijua fika kwamba Doto Ukucha amesingiziwa. Hilo lilikuwa ni onyo kwa vijana wengine wasiwe viloporopo. Mr. Solomon kwa kujua kuwa jambo hilo linaweza kuwaogopesha vijana wengine wenye mwamko na mabadiliko katika nchi yao, akaamua kujirekodi kupitia simu yake akisaidiwa na wasaidizi wake. Akasema, kama hatutatumia nguvu kama wanayokuwa wanaitumia wao, basi watatushinda. Kama hatutatumia akili na maarifa kama wanayotumia wao, watatushinda. Na kama hatutakuwa wamoja, mashujaa na jasiri kuweza kuwashinda, basi watatumaliza na jitihada zetu zitakuwa ni bure. Doto Ukucha ni shujaa. Hata akijaribu kumchafua atachafuka wao. Hilo halitasimamisha harakati zetu. Vijana, ninyi ndio nguvu ya nchi. Kama watatudharau tukiwa ni vijana tungali tuna nguvu, hii inamaanisha kwamba siku tukiwa wazee itakuwaje? Hebu fikiria kwa makini. Kukamatwa kwa Doto Ukucha na kupewa kesi ya hovyo hovyo ni mwendelezo wa tabia za kinyama walizonazo viongozi walio madarakani. Huyo anayejiita shujaa, huo shujaa ndio kubambikia watu makesi ya mchongo. Wakati umefika. Tunamwambia Kinyunumba, basi kama tutataka nuru ya nchi hii yatupasa kuwapa viongozi wapenda haki na sio kuwapa mijinamizi wala nyama za watu. Nuru, tumaini na hatima bora njema ipo mikononi mwenu.
Wa Tanzania endapo kama tutaikataa serikali ya kidhalimu. Tumkatae Kinyunumba na genge lake. Wiki ijayo ndo uchaguzi, tayari mnajua cha kufanya. Wakati wa nchi kutoka gizani kuelekea nuruni ndo sasa. Uhuru na haki kwa wote, nuru kwa nchi yetu. Asanteni. Ilikuwa ni video fupi yenye maneno mazito yaliyokuwa yametolewa kwa uchungu na Solomon. Mitandao yote ilisambaa, karibu kila mtu alikuwa amesikia. Tumaini jipya labda likazaliwa, lakini kumbe ni mche wa unyasi juu ya mwamba mgumu. Upande mwingine wa simulizi, Mheshimiwa Rais Mkuu, mambo sio mambo huko. Mzee Kibangu alikuwa akiongea na simu akiwa na wasiwasi mwingi sana. Kuna nini injinia? Hebu tulia uongee kwa utulivu ueleweke. Rais Kinyunumba akasema. Askofu Joshua kafanyaje? Rais Kinyunumba akasema mara hii akiwa ameingiwa na mashaka. Da, siwezi kuamini nilichokiona. Mzee Kibangu akasema. Kwa nini nini mzee? Mbona ueleweki? Usiniletee utoto hapa sawa? Rais Kinyunumba akasema, Askofu Joshua ameuawa. Ameuawa? Rais akasema kwa mshangao sana. Nimekuta amechinjwa na kukatwakatwa kama panga. Haiwezekani. Una uhakika lakini isije kuwa umechanganyikiwa injinia? Mheshimiwa Rais, wala sijachanganyikiwa. Nimeona kwa macho yangu, yani hapa nilipo nimesimama kwenye sebule ya nyumba ya Askofu Joshua, mwili wake ukiwa uko mbele yangu, ukiwa umeharibiwa vibaya sana. Mzee Kibangu alisema akiwa amenong'ona. Ondoka hapo upesi sana kabla hujakamatwa hapo ikawa ni shida. Fanya upesi. Rais akasema. Lakini akiwa anaongea ghafla Mzee Kibangu akasikia kitasa cha mlango wa sebule ukifunguliwa na mtu aliyekuwa yuko nje. Aligeuka kuutazama mlango ukafunguka, katokea kijana wa kiume ambaye alikuwa amebeba mfuko ambao ndani yake kulikuwa kuna chupa yenye maziwa mtindi. Yule kijana akashtuka kuona mwili wa Askofu Joshua uliojeruhiwa ukiwa kwa mbali na uhai, akiwa katekewa. Mzee Kibangu akasema, usipige kelele, tulia hivyo hivyo. Alikuwa akimwambia yule kijana huku akiwa tayari ametoa bastola yake. Engineer, engineer, nini tena hiyo? Rais akasema akiwa yupo kwenye simu. Simu ilikuwa bado hewani. Mheshimiwa Rais, kuna kijana kanikuta humu. Mr. Kibangu akasema huku akiwa anamtizama yule kijana kwa macho ya kumuonya asije kuleta ujanja wote. Oho, naona mambo yatakuwa mengi. Unajua cha kufanya. Rais akasema, kisha kukawa kimya kwa kitambo, alafu akasema tena, nitakupigia kesho alfajiri mapema kabisa. Simu ilikatika. Tafadhali mzee wangu, naomba usiniue. Yule kijana akasema akiwa anatetemeka kwa wasiwasi. Mzee Kibangu hakumjibu, akawa anamfuata polepole kwa anamuelekezea yule kijana bastola. Nakusihi mzee wangu, nakuomba tafadhali. Nisamehe sana kijana, sina namna zaidi ya kukunyamazisha tu milele. Mr. Kibangu akasema kwa akiwa anaivuta kilimi cha bastola. Rais ndiye akakutuma kumuua Askofu Joshua? Yule kijana akasema. Nilikwambia sina jinsi, lazima nikuue. Rais hahusiki na mauaji haya, lakini kwa vile ni ngumu kwako kuamini, mpaka nikikuwa ndo utaamini na kujua aliyemuua askofu wako. Ukifika kuzimu utamuuliza hilo swali kwamba nani aliyemuua, mimi siwezi kukujibu. Mzee Kibangu akasema, subiri kidogo. Akapigwa risasi na akadondoka chini kama kiroba cha mahindi. Damu zikatapakaa sakafuni. Uhai ukiwa mbali na kiwiliwili chake. Mzee Kibangu akatoka kinyemela katika sebule ile. Nje kulikuwa na giza kwani ilikuwa ni usiku wa saa 2 kasoro. Akatoka getini kisha akaenda mahali alipokuwa amepaki gari yake, akapanda na kuondoka zake. Nani aliyemuua Askofu Joshua? Mzee Kibangu akawaza akiwa yuko ndani ya gari akielekea nyumbani kwake. Askofu Joshua alikuwa akiishi maeneo ya Kimara Korogwe. Baada ya Mzee Kibangu kutokea Morogoro Road akachukua uelekeo wa Ubungo. Nani aliyetumwa na rais amalizane na Askofu Joshua? Mbona akili yangu inanituma kwamba Rais Kinyunumba anahusika na kisa hiki? Mzee Kibangu bado alikuwa akiwaza. Tayari alikuwa amefika Ubungo akikata kushoto kuchukua uelekeo wa Mwenge. Mawazo mengi alikuwa akizunguka kichwa chake. Kuna wakati alikuwa akijilaumu kwa kiherehere chake cha kumwambia rais kwamba swala la Askofu Joshua achiwe yeye. Akili ilimwambia kwamba amekuwa mjinga kujiingiza kwenye mtego mbaya sana. Lakini hakuna kibaya ambacho kitatokea. Niko upande mmoja na mshika makali ya msumeno. Nani ambaye ataweza kushindana na sisi? Mimi na Kinyunumba ni washirika. Mzee Kibangu akawaza. Alipokwisha kukumbuka hivyo akatabasamu na kutoa sigara yake akaitia moto, kisha akaweka mdomoni. Hapo alikuwa ameshafika maeneo ya Mwenge kwenye mataa akielekea nyumbani kwake Kawe. Alipofika nyumbani kwake alimkuta mke wake Bi Kibangu akiwa anamsubiri sebuleni kwa kiangalia runinga. Kitendo cha yeye kufungua tu mlango kikamfanya Bi Kibangu mkewe kupiga kelele. Mzee Kibangu, Askofu Joshua amekufa, tazama habari za hivi punde. Yaani wakati unaingia tu ndo wametangaza. Jamani jamani, kijana wa watu, nani kafanya haya lakini? Bi Kibangu alikuwa akisema huku akiwa ameshtushwa na taarifa ya kifo cha Askofu Joshua ambacho kilikuwa kinatangazwa muda ule kwenye runinga.
Mzee Kibangu alikuwa kimya akitazama habari ya majonzi aliyokuwa akijua fika, huku akijifanya kwamba naye ndo kwanza anasikia muda ule. Isije kuwa ya mambo ya kisiasa. Kwa kweli kama aliyefanya hivi ni Rais Kinyonumba, atakuwa hajafanya vizuri kabisa. Bi Kibangu akasema huku habari hiyo ikiwa inamalizikia kwenye runinga. Rais hawezi kufanya hivyo. Tena wakati kama huo wa uchaguzi angewezaje kufanya tukio kama hilo? Huoni kwamba yeye angehusishwa moja kwa moja kutokana na kuwa Askofu Joshua alikuwa akimkosoa na kumpinga vikali? Hapo lazima kuna mtu tu kapita katikati kumchafua Mheshimiwa Rais ili tu asichaguliwe kesho kutwa. Mzee Kibangu alisema huku akiwa anajiboga kwenye sofa. Maelezo yake yalitosha kumshawishi mkewe, lakini bado mara kwa mara alikuwa akiwaza nani ambaye alikuwa yuko nyuma ya tukio lile la kushtusha. Mkewe alikuwa ameshaenda kumletea juisi ya miwa ambayo Mzee Kibangu alikuwa akipenda sana. Karibu. Alafu kuna mmoja kuja kuulizia muda uliko umetoka tu. Nikawa nimempa namba zako aje kupigia. Bi Kibangu akasema. Mtu gani? Hakuna ninipigia tangu nilipokuwa nimeondoka. Mzee Kibangu akasema, basi atakupigia. Bi Kibangu akasema. Kukatokea ukimya wa kitambo, Mzee Kibangu akiwa anakunywa juisi ya miwa. Baada ya kumeza funda la juisi akasema, hakujitambulisha jina lake. Alisema kwamba ameagizwa na rais. Ameagizwa na rais? Mbona umeshtuka? Bi Kibangu alisema akiwa anamshangaa mume wake. Mtu aagizwa na rais wakati rais ana namba zangu? Alisema kwamba unajua ujio wake, na ndio maana akaniomba namba kupigia kabla haujafika mbali, kwa maana nilimwambia kwamba hujafika mbali. Bi Kibangu akasema huku akiwa anaona amefanya makosa kutoa namba ya mumewe kirahisi kutokana na kumwamini yule kijana kwa haraka. Hebu kaleta laptop yangu nicheki kwenye kamera. Mzee Kibangu akasema. Punde laptop ikaletwa, ilipoletwa akaanza kukagua. Ndipo alimuona kijana mmoja mwenye wastani akiwa kavaa kaunda suti akiwa nje ya nyumba yake, lakini ndani ya geti, akiwa kavaa kapelo kichwani na miwani meusi. Akajaribu kuikuza ile picha eneo la usoni ili aweze kumtambua, lakini hakuweza kutokana na uvaaji ule wa kapelo na miwani meusi. Wakati akiwa anaangalia ile video ya CCTV kamera, ghafla simu yake ikawa inaita. Kuangalia ilikuwa ni namba ngeni. Wakatazamana na mkewe, kisha mkewe akamwashiria apokee. Akapokea na kuweka sikioni. Halo. Habari. Unasema ni nani? Subiri. Wapi? Kesho saa ngapi? Lakini wewe ni nani? Mzee Kibangu alikuwa akiongea na simu akiwa na wasiwasi mwingi sana. Aliweka mfanya mkewe awe anasogeza masikio yake kwenye simu, lakini Mzee Kibangu akawa anamkwepesha asisikie. Kuna nini? Bi Kibangu akasema, hakuna kitu. Hebu acha zako. Kisha mama kina kutoka alafu nasema kwamba hakuna kitu. Bi Kibangu akasema akiwa anaghadhibika. Ni kuhusu kifo cha Askofu Joshua. Hey, kuna nini tena? Kuna vielelezo vimekutwa eneo la tukio vina ukaribu na mtu mkubwa katika nchi yetu. Mzee Kibangu akasema, mimi nilijua tu. Sasa ulichokuwa unakataa ni kitu gani? Au kisa huyo Kinyanumbu ni mshirika wako kibiashara? Bi Kibangu akasema. Kimya kikatokea kwa kitambo, huku Mzee Kibangu akiwa mwingi wa mawazo. Alikuwa anatoka kijasho huku akiwa anatetemeka kwa hofu, jambo ambalo lilimfanya mkewe agundue kwamba kuna jambo lisilokuwa la kawaida linaendelea, lakini mmewe alikuwa anamficha tu. Mbona wasiwasi sana mume wangu? Bi Kibangu akauliza. Hapana, unajua bado sijaamini hizi taarifa. Ndio uwe hivyo. Kwani huyu ambaye alikuwa anaongea ni nani? Bi Kibangu akauliza. Swali hilo likamshtua sana Mzee Kibangu. Achana nalo. Kesho naenda kuonana na Mheshimiwa Rais. Unataka ukamuulize? Naomba usije ukafanya hivyo. Hapana, kuna jambo nataka kulijua, wala sitagusia kabisa ya mambo. Mzee Kibangu akasema huku akiwa anainuka na kuondoka kwenda chumbani. Mkewe alikuwa akimsindikiza mpaka alipopotelea kwenye ngazi ya ghorofa. OACC Hoteli Mikocheni. Kilikuwa ni kikao cha watu wanne kilichofanyika majira ya saa 8 mchana, ghorofa ya 16 katika hoteli ya OACC ambayo ni moja kati ya hoteli kubwa zenye hadhi nyota 5 iliyo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Waliohudhuria kikao hiki ni Mr. Gombe, mkuu wa majeshi, CDF Ramadhani Toma, Mr. Jumanne Harufan na Rais mstaafu Ahmed Suleiman ambaye ndiye alikuwa ni mwenyekiti wa kikao hiki cha siri kilichokuwa kimefanywa mchana wa jua likiwa kali kweli kweli. Nawashukuru nyote kwa mwitikio wenu, napenda jinsi mlivyo waaminifu kwangu. Hakika hisani mnayonifanyia ni kubwa sana, wala sijuti kuwatoa kwenye hali duni na kuwapa nafasi kubwa. Bila mimi ninyi msingekuwa hapa mlipo. Kweli sio kweli? Rais mstaafu Ahmed Selemani akawa amesema, Wote wakaitikia kweli kukubali kauli yake. Basi ikiwa ni kweli, hata mimi nakiri kwamba ni kweli kwamba bila ninyi basi wakati huu sitaweza kufanikiwa katika mpango wangu. Ulikuwa ni mpango wangu kabla sijaachia madaraka kumweka Mr. Jumanne Harufani kuwa mrisi wangu, lakini kwa bahati mbaya wazee wa chama wakaniambia kwamba utaratibu wa chama ni kupokezana baina ya Mkristo na Muislamu. Basi kwa kigezo hicho mdogo wangu Jumanne akawa ameshindwa. Ndipo akaingia huyu Kinyunumba ambaye kwa aliyokuwa ameyafanya anachelea kusema kwamba namchukia sana. Karibu kila kitu nilichokuwa nimekipanga. Na watu wangu wengi aliwaondoa kwenye mfumo akaweka watu wake ili tu kuweza kunidhibiti. Lakini kwa vile sikuwa na ukaribu na nyie, ndo maana akawaacha nyie na kuwapa vyeo vikubwa na kuwafanya baadhi yenu washirika wake kasoro Mr. Jumanne. Asio kwamba hata nyie ni watu wangu. Hilo ni kosa ambalo litamgharimu. Anafikiri kwamba amenishinda, lakini kumbe nimeamua kujifanya mtu mbele yake huku nikiwa namvizia tu kwenye right angle. Wakati umefika wa kuweza kumuonesha kwamba mimi ni nani. Nataka ajue kwamba ile aliyoita Ikulu niliingia kabla yake. Nataka nimfunze kuheshimu aliyomtangulia. Rais mstaafu Mr. Ahmed Selemani akasema, akameza mate kisha kaendelea. Kila hatua yake tumeihesabu tangu alipoingia na sasa tunajua kwamba amebakiza hatua ngapi atoke kwenye kile kiti. Siku zilizobaki hazitamtosha kugundua kama amechelewa. Tena afadhali asijue kuliko ajue sasa hivi. Atachanganyikiwa. Maskini Kinyunumba, wala hajui kinachoendelea. Yeye anaona kwamba kila kitu kipo sawa. Subiri atajionea. Afadhali ingekuwa mzalendo kweli, lakini unafiki wake wa kujifanya ni muungwana na mzalendo mbele za watu huku akiiba na kuhujumu uchumi, hii ndo ambayo inanipa kibali cha kumwangamiza. Anatuzuia sisi tusile ili ale peke yake. Huyo mbuzi sana. Sasa mwisho wake umefika. Mr. Ahmed Selemani akasema, akachukua chupa ambayo ilikuwa na pombe kisha akamimina kwenye bilauri yake, alafu akameza funda mbili kisha akasema, hebu mpigie injinia Kibangu. Kisha Mr. Gombe akawa amepiga simu akiwa na simu ndogo, alafu akampa ile simu rais mstaafu, akaweka loudspeaker ili kila mtu apate kusikia. Halo Kibangu, muda ndo huu. Kama nilivyokuambia jana, usimwambie mtu yeyote kwamba nimekupigia simu na kusubiri. Ndio niko njiani karibia mkuu. Mzee Kibangu akasema akiwa yupo kwenye simu. Usijeleta ila yote ile kwa maana upo kwenye njia yetu. Hebu angalia nyuma. Rais mstaafu Ahmed akasema. Mzee Kibangu alikuwa kimya akiendesha gari lake, kila mtu akiweko kimya kwenye simu bila kuongea. Akampa nafasi Mzee Kibangu kuangalia nyuma ya gari lake. Nafikiri unaona gari nyeusi ikiwa imekufungia mkia. Ujanja wote utakugharimu. Rais mstaafu Ahmed Selemani akasema kwa sauti isiyokuwa na mzaha, kisha akakata simu. Mzee Kibangu alikuwa ameona gari lenye rangi nyeusi Land Cruiser V8 ikiwa inamfuata. Bila shaka atakuwa anajiuliza sauti ni ya nani. Mr. Gombe akasema kwa kicheka, mkuu, unajua kuigiza sauti nzito na yenye kutisha, una kipaji sana. CDF Ramadhani Toma akasema huku kicheko kikimshinda. Wote wakacheka. Punde simu ikaita, akapokea. Mleteni, Mr. Ahmed Selemani akasema. Amefika mtu wetu. Akasema tena dakika tatu mlango umefunguliwa, kwa ameingia vijana watatu ambao walikuwa pamoja na Mzee Kibangu. Baada ya kumkabidhi wale vijana watatu wakatoka. Hivyo mle ndani wakawa watu watano akiwa ameongezeka Mzee Kibangu. Hongera sana engineer kwa kumua Askofu Joshua. Mr. Ahmed Selemani akasema. Muda huo Mzee Kibangu alikuwa akimtizama Gombe kwa macho ya kustajabu sana. Hakutegemea kumkuta Gombe eneo lile. Kumbe Gombe ndiye msaliti, aliwaza. Unaua watumishi wa Mungu, kwa nini lakini? Mr. Ahmed akaendelea kumzingua tu Mzee Kibangu. Mimi sijamuua Askofu Joshua, Mzee Kibangu akasema. Wakacheka wote kasoro Mzee Kibangu. Tunajua hujamuua. Uliyemuua yule kijana ambaye ni houseboy wake. Mimi sijamuua yote yule. Hata sijui mnamzungumzia kitu gani hapa. Mzee Kibangu akasema. Kauli yake ilifanya wote wacheke. Aujue haipendezi mtu mwenye umri wako kuwa muongo. Unawafundisha nini hawa vijana? Kwa maana wote wanajua kwamba wewe ndiye uliyemuua yule kijana. Mr. Ahmed akasema. Hapo Mzee Kibangu akabaki kimya. Hebu mwashie hiyo project hapo. Mr. Ahmed akasema, kisha projekta ikawashwa kana kwamba ilikuwa ikimsubiri Mzee Kibangu. Hapo Mzee Kibangu akashtuka kujiona akiongea na simu kwa kimtaja Rais Kinyanumbu mbele yake ikiwa maiti ya Askofu Joshua ikiwa imekatwa katwa vibaya sana.
Kisha akatokea yule kijana akampiga risasi, na matukio yote yalikuwa na sauti, ingawaje sauti ya Rais Kinyanumba haikuwa imesikika kwenye simu zaidi ya Mzee Kibangu naye ambaye alikuwa akimtaja jina. Pia hata yule kijana alivyouliza swali na kumtaja Mheshimiwa Rais, vyote vilikuwa vimesikia kwenye ile video. Nimekwisha. Mzee Kibangu akawaza huku akiwa anahisi shinikizo la damu kupanda, akamgeukia Mr. Gombe. Wewe ndiye uliyefanya yote haya? Akamuuliza. Mr. Gombe akamjibu kwa tabasamu la dharau lililoashiria kusema ndio, ni mimi. Mnataka nifanyeje? Mzee Kibangu akasema sasa akiwa amemgeukia Rais mstaafu Ahmed Selemani. Hayo ndio maneno ya busara. Utatufanyia jambo moja zuri sana ili wewe uwe salama. Tunakuahidi kukulinda ukifanya jambo hilo. Lakini kinyume na hapo utajiingiza kwenye makucha ya simba mwenye njaa kali wewe na familia yako. Rais mstaafu Ahmed Selemani akasema, naombeni mnihurumie ndugu zangu. Msidhuru familia yangu. Heri mnidhuru mimi, lakini familia yangu muiache ikiwa iko na amani. Haihusiki na mambo haya kabisa. Mzee Kibangu alisema huku akilia, huku akiwa amepiga magoti, alikuwa yupo akitia huruma sana. Mbona hukumsamehe kijana ulimkuta mle ndani? Hukumuonea huruma, kwani kosa lake lilikuwa ni lipi mpaka ukamuua? Wewe unajua kanuni za hii michezo eh? Sisi hatunaga shida na wewe. Tuna shida mipango yetu kutimia tu, na upo sehemu ya kutimiza mipango yetu kwa sasa hivi. Ni sehemu ndogo tu imebakia. Ukiweza kufanya hivyo basi utabaki salama. Ukileta ukaidi basi tutakupa ulichompa yule kijana. CDF Ramadhani Toma akasema, na wasikiliza, nitafanya chochote kile mtakachoniambia kwa ajili ya familia yangu mimi. Mzee Kibangu akasema. Basi bwana, Rais Kinyanumba alitoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Askofu Joshua ambaye alikuwa ni maarufu mwenye wafuasi wengi aliyokuwa akiwaombea katika kanisa la The Church in the Middle of the Sun, yani kanisa katikati ya jua. Kutokana na mahubiri yake alijikuta akipaa katika anga za umashuhuri na kukutana na mikondo mbalimbali ya pepo kali za watawala zivumazo ambazo zilikuwa zinajaribu kumtisha enzi za uhai wake. Watu wengi walimuhusisha Rais Kinyanumba na tukio la mauaji ya Askofu Joshua, ingawaje Kinyanumba mwenyewe alikanusha kutokuhusika. Rais Kinyanumba akatangaza siku tatu za kumombolezea Askofu Joshua kama ishara ya heshima kwake na kumwenzi kwa mazuri ambayo alikuwa akiyafanya katika jamii. Ripoti ya daktari kuhusu kifo cha Askofu Joshua na mkewe ilikuwa ni ya kushangaza sana. Ripoti ilikuwa inaeleza kwamba Askofu Joshua alikufa kwa kunyongwa na wala sio kwa kukatwakatwa na mapanga. Hii ilimaanisha kwamba alinyongwa mpaka kufa ndipo akakatwakatwa na mapanga. Mkewe kifo chake kilisababishwa na kupigwa risasi iliyokuwa imepigwa kwenye eneo la moyo wake, wakati kijana alikufa kwa kupigwa risasi ya kichwa. Hivyo vyote havikuwa na taarifa mpya isipokuwa kifo cha Askofu Joshua ambacho watu wengi walizani alikufa kwa kukatwakatwa na mapanga. Kumbe haikuwa hivyo. Aliuawa kwa kunyongwa na kamba ngumu, kisha muuaji alipohakikisha amekufa ndipo akamkatakata na mapanga. Kwa kweli habari hizo zilizua gumzo kwenye vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na mitaani. Zilikuwa ni habari za kuogofya sana. Zilikuwa zimesalia siku tatu uchaguzi mkuu ufanyike. Siku hiyo ilikuwa ndio siku ya mwisho katika zile siku tatu za maombolezo kumlilia Askofu Joshua. Rais Kinyanumba akiwa ametoka kwenye kampeni, akiwa amechoka kutokana na mizunguko ya kampeni, alishuhudia video ilikuwa imetumwa na Mr. Daniel ambaye alikuwa katibu wa masuala ya uenezi na propaganda. Video ile ilikuwa ikimuonyesha mgombea urais kwa tiketi ya chama kikuu cha upinzani Mr. Solomon Ganzi. Alikuwa akisema hivi: unaua mpaka maaskofu, we ni mnyama katili usiyekuwa na huruma. Afadhali uende porini kaongoze wanyama wenzako. Binadamu hawawezi kuongozwa na mtu mwenye roho mbaya kama yako. Ulimtuma Mzee Kibangu akamue Askofu Joshua. Ukamuua Askofu Joshua pamoja na mkeo kwa mkono wa Mzee Kibangu. Umemtishia mzee watu kwamba kama hatamuua utaharibu familia yake na yeye mwenyewe. Sijawahi kuona mtu mnyama kama wewe. Kijana hata amekufanya nini mpaka umuue? Kosa lake kuambia ukweli, uache kutumia kodi za wananchi kwa matumizi yako. Kosa lake ndilo hilo. Huku afikiria waumini wake, huna huruma shenzi kabisa. Hata watoto wake na wazazi wake pia huku afikiria. Kesho na kwenda kutoa ushahidi mbele ya jamii kwa jinsi ulivyomuua Askofu Joshua. Jinsi ulivyomtuma Kibangu na mpaka Kibangu alivyomuua Askofu Joshua, mkewe na yule kijana. Rais Kinyanumba alihisi kichwa kupata moto, akahisi kuchanganyikiwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Nimesema kwamba hii ni hujuma ya wazi kabisa. Ujinga huu. Hebu mpigeni Mzee Kibangu. Akawa anafoka Na kusema sema tu akiwa kama mtu alikuwa amevurugwa. Mara asimame, mara akae. Basi ni mradi tu. Mkuu, namba yake haipatikani. Hapatikani kivipi? Msinichanganye. Nimesema hivi, mleteni hapa mzee Kibangu. Wewe piga simu ndege ije hapa inichukue sasa hivi na turudi Dar es Salaam. Fanya upesi, mnazubazuba nini hapa? Rais Kinyonumba alikuwa amebadilika sana. Hofu iliyochanganyika na wazimu vilimvaa kwa pamoja. Kitambo kidogo sauti ya helikopta ilikuwa ikilindima angani upande wa nje ya ile hotel ambayo alikuwa amefikia Rais Kinyonumba. Akapanda ndege akiwa na watu wa karibu walinzi. Safari ya kuelekea Dar es Salaam ikaanza. Haiwezekani. Kibangu? Hapana. Haiwezi kuwa kweli. Kibangu hawezi kuwa amenisaliti. Lazima kuna jambo ambalo linaendelea ambalo sio la kawaida. Akawaza huku ndege ikiwa inakata anga. Mr. Rusinga alisema kuna jambo na mashaka nalo, lakini sikubaliana na kumshuku Mr. Gombe. Haiwezekani Gombe kunisaliti. Tumetoka mbali sana. Alafu na mambo mengi maovu ambayo tumeyafanya pamoja hata kabla sijawa rais. Siku zote asinisaliti aje kunisaliti wakati huu? Hapana. Sasa nini ambacho kitakuwa kinaendelea hapa? Akawaza kwa akipokea simu alikuwa akipiga alikuwa ni kamanda wa polisi Dar es Salaam. Alikuwa akimtaarifu kwamba Mr. Solomon wameshamkamata na yupo katika mikono salama ya polisi. Nipo njiani. Mshikeni mwambie mpaka aseme nani wapo nyuma yake. Nitakuwa niko hapo muda mfupi ujao. Simu ikakatika. Mtandaoni habari ambayo ilikuwa imesambaa ni ile video ya Mr. Solomon. Siwezi vumilia ujinga kama wote kidogo. Rais Kinyonumba akawa anasema kwa anabonyeza simu yake, akampigia simu mkuu wa mamlaka ya mawasiliano. Kuanzia sasa hivi huna kazi, huna haja kunisalimu. Akapaliwa na mate akawa anakohoa. Majukumu yako yajui, yani mpaka afanye mtu mwingine. Haya, ukabidhi ofisi kesho. Akakata simu. Ni baada ya msaidizi wa mkuu wa mamlaka ya mawasiliano kupunguza kasi ya mtandao ambapo watu wakawa hawawezi kuingia kwenye mitandao ya kijamii wala kutumia na habari. Napenda vijana wenye akili za kujiongeza kama huyo. Sijui kwa nini sikumweka awe ni mkuu wa mawasiliano. Ona sasa, hili lilikuwa limezubaa tu kidogo taarifa zifike kila mara. Rais Kinyonumba alikuwa akiwaza. Katika dunia ya teknolojia hakuna siri bana. Namna bora ya kuikabili taarifa isisambae ni kuzima mtandao au kupunguza uwezo wa kasi yake uwe chini kabisa. Hivyo ndivyo alivyofanya Rais Kinyonumba. Alipunguza kasi ya mtandao kwa kiasi cha mwisho kabisa, kiasi kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kutuma taarifa kwa njia ya mtandao ya kijamii. Tayari walikuwa wapo kwenye anga la jiji la Dar es Salaam, wakilakiwa na mataa yaliyokuwa na metameta kama nyota za angani. Wakashuka moja kwa moja Ikulu. Tayari Mr. Rusingi, mkuu wa idara ya usalama wa taifa, alikuwa akimngojea. Bado hamjajua aliyemuua Askofu Joshua. Vipi kale kazi kako wapi? Rais Kinyonumba alisema kwa hasira. Hawakuwahi kumuona akiwa katika uso kama ule. Bado mkuu, ila kuna taarifa ambazo tunazo ambazo zinatupelekea kuamini kwamba Askofu Joshua na mkewe waliuliwa na mtu mmoja. Ila yule kijana aliuliwa na mzee Kibangu. Mr. Rusinga akasema, ndio nasema huyo mtu aliyemuua Askofu Joshua hamjamkamata. Hilo ndo swali langu. Kipi ambacho hujaelewa mzee? Rais aligomba midomo yake ikitetema. Bado mkuu hatujampata. Ila kuna jambo ambalo linajirudia rudia mkuu. Jambo gani? Harufu ya marashi ambayo tumeikuta eneo lile ni ile ile ambayo tulikuwa tumeikuta katika nyumba ya Meja Venance. Hii inamaanisha muuaji ni mmoja na ambaye kama nilivyokuwa nimesema awali yupo katika mzunguko wetu tu wa karibu sana. Mr. Rusingi akasema, maarufu mimi yatanisaidia nini Rusingi bana? Tafuteni huyo mtu haraka sana iwezekanavyo. Vipi, mmeshawapata wale panya wawili, Sergeant Warioba na Fernanda? Rais akafoka, uso wake ulikuwa kaukunja kweli kweli. Bado mkuu, wanaanza kumtafuta futwa. Kila kitu bado, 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 bado. Hivi kazi yenu ni ipi sasa? Hebu nieleze kazi yenu ni ipi? Nawapa pesa ili mniambie bado. Hii haiwezekani. Rais Kinyonumba alikuwa akiongea huku akiwa anatembea kwenye korido za Ikulu akiwa na Mr. Rusingi. Naomba nianze kumchunguza Mr. Gombe mkuu. Huku nikiendelea na kwa nini nitakuletea muuaji. Utamchunguza mtu ambaye muda wote upo naye Rusingi? Anyway, mimi ninachohitaji huyo msaliti aletwe. Nataka kupata simu ya Meja Venance. Nataka chip iliyoibiwa maabara. Chunguza madaktari wote waliokuwepo siku ya uchunguzi kule maabara ya Boreti. Isije kuwa tunamkimbiza kijana wa watu kumbe chipu haipo kwake. Anzia hapo. Rais akasema, sawa mkuu. Vipi yule paka? Bado hajasema nani anamtuma? Solomoni amegoma kusema ukweli. Licha ya kutumia mbinu zote lakini amegoma. Nyie hamna akili eh?
Rais Kinyonumba akasema mara hii akiwa amekunja ngumi na kupiga kwenye nguzo ya ukuta wa ile ikulu. Mr. Rusingi akawa kimya bila kujibu. Kisha Rais Kinyonumba akasema, "Mmemweka wapi?" Yupo jumba la mateso. Nipeleke nikamue kwa mikono yangu mwenyewe. Rais akasema, kisha wakapanda ndani ya gari bado kukiwa na usiku mkuu. Walinzi wakiwa wamewafuata nyuma yao na magari. Haikuchukua muda walikuwa wameshafika kwenye jumba la mateso ambalo halikuwa mbali kutoka ikulu. Ni maeneo ya Upanga. Rais alipofika, jambo la kwanza alimkaribia Solomon na kumzaba kibao kikali kilichomfanya Solomoni apoteze kumbukumbu. Mwageni maji baridi sana. Akaamrisha jambo hilo likafanyika. Punde Solomon akazinduka. Wa ushahidi ulionao kwamba mimi ndo nimemuua Askofu Joshua kwa wapi? Nani yuko nyuma yako? Sema. Rais akasema kwa kufoka. Vipi, unaogopa? Kila kitu kimekwisha. Mr. Solomon akasema akiwa amechoka, uso ukiwa unavuja maji na kuacha makovu midomoni yaliyokuwa yanatokana na vipigo alivyokuwa amepewa. Wewe leo ndio umekwisha. Hata usiponiambia mimi leo nakuua. Rais Kinyonumba akasema akiwa anamkaba kwa nguvu shingoni. Muda wa Solomon alikuwa amefungwa kamba mikononi kwa nyuma na kufungwa kamba miguu akiwa kwenye sakafu yenye kokoto. Kilikuwa ni chumba kikubwa chenye nuru hafifu iliyotokana na taa za chemli ambayo ilikuwa ikiwaka, huku kioo cha yai kile kikiwa kimeshika ukungu ukungu hivi wa moshi mweusi upande mmoja wa kioo cha yai, hali iliyopelekea kuzuia mwanga usisambae vizuri. Juu kulikuwa kuna kamba za chuma kama za kuanikia nguo na enga za kutundikia nyama. Hakikuwa chumba rafiki kwa binadamu muungwana. Niwe basi, sitashangaa ukiniua kwa sababu wewe ni muuaji. Umemuua Askofu Joshua na mkewe. Kisha sasa unataka kuniua na mimi. Ila nakuhakikishia kwamba kila hatua yako imehesabiwa na hata hapa ulipo kuna watu ambao wanakuzunguka. Yaani upo upo tu kama mjinga yani. Solomon akasema akiwa anamdhihaki Rais Kinyonumba. Kelele, kenge wewe. Rais akasema huku akiwa anamsindikiza na ngumi ya uso iliyokuwa imepasua mwamba wa pua yake. Hapo Solomon akatoa ukelele wa maumivu kisha akawa anacheka huku damu zikiwa zinamtoka kwenye pua. Unajua kama mzee Kibangu anakusaliti? Kila kitu mlichokuwa mnafanya kipo wazi. Subiri kesho utajionea mwenyewe. Kesho kutwa ndo uchaguzi na kuhakikishia nitashinda. Na mimi ndo rais wa nchi. Mr. Solomon akasema huku akiwa anapumua kwa shida. Wewe uwe rais wa nchi? Ah, kwani unaugua kichaa wewe? Sijui kwa nini hata mlileta kumuona huyu chizi hapa. Unafikiri kuwa rais ni sawa na kubwabwaja tu kama unavyofanya wewe huko mitandaoni? Rais akameza mate kisha kaendelea. Kibangu yuko wapi? Nisikilize muuaji. Hebu niwe mimi, usinisumbue. Sitaki kuona aibu utakayoipata hiyo kesho. Isubiri hiyo kesho utajua wapi alipo hiyo Kibangu. Solomon akasema, mwachieni hapo, naona amechanganyikiwa. Mwogesheni kisha mumvike nguo nzuri alafu mumtafutie sehemu nzuri ambazo atakaa chini ya uangalizi. Rais akasema kisha akametoka. Jeshi la polisi kwa amri ya Rais Kinyonumba likatangaza kumtafuta mzee Kibangu kwa kosa la mauaji ya Askofu Joshua na mkewe pamoja na kijana msaidizi wa kazi za nyumbani. Kwa yeyote ambaye atamuona basi jeshi lilimwahidi kumpa donge nono la zawadi kama asante. Ukaribu wa mzee Kibangu na rais wetu ni mkubwa. Kitendo cha mauaji alichokuwa amekifanya sio tu kwamba ni uvunjifu wa sheria bali pia ni kumharibia jina rais wa nchi yetu ambaye ni jemedali mkuu wa nchi yetu. Sio ajabu baadhi ya viongozi wa kisiasa kumhusisha rais na mauaji ya Askofu Joshua na mkewe kwa sababu ya ukaribu wa muuaji na rais. Adhabu kali itachukuliwa kwa yeyote yule atakayebainika kumficha mzee Kibangu. Lilikuwa ni tamko la jeshi la polisi. Kesho yake asubuhi, mbali na habari kutafuta kwa mzee Kibangu, kulikuwa kuna tukio la wanachama wa chama kikuu cha upinzani waliandamana katika majiji yote makubwa wakiwa na mabango yenye ujumbe mbalimbali pamoja na picha zilizokuwa zikimuonyesha kiongozi mkuu wa chama cha upinzani ndiye Mr. Solomon. Free Solomon. Utekaji sasa basi. Ukimya umekwisha. Hizo zilikuwa ni baadhi ya jumbe zilizokuwa zikisomeka kwenye mabango ambayo walikuwa wamebeba waandamanaji waliokuwa wamejitambulisha na kujulikana kama wanachama wa chama kikuu cha upinzani au wafuasi wa Mr. Solomon. Juhudi za jeshi la polisi kuzima maandamano hayo zikaendelea kwa siku nzima, huku vijana wengi wakijeruhiwa na kukamatwa na askari. Maandamano yakaendelea, lakini hayakudumu kwa muda wa masaa mengi kutokana na woga wa vijana wengi wa nchi. Polisi walisema kwamba Solomoni ameshikiliwa na polisi kwa kuzusha maneno ya uongo dhidi ya rais yenye lengo la kumchafua rais wa nchi.
Ilikuwa imebakia siku moja kufikia uchaguzi. Rais Kinyunumba asubuhi ya leo alikuwa ameenda kumtembelea Solomon kwenye maficho aliyokuwa amemficha. Siku ya leo alikuwa amepatana na Mr. Gombe pamoja na mkuu wa idara ya usalama wa taifa Mr. Lusingi pamoja na Mr. Daniel. Tutakuachia sasa, ila chunga mdomo wako ukamalize kampeni yako. Unajua leo ndo siku ya kufunga kampeni na kesho ndo uchaguzi. Nataka nikushinde kwa kishindo ili ujue kwamba watu wananipenda. Rais Kinyunumba alimwambia Mr. Solomon, huwezi kunishinda Kinyunumba. Na kuhakikishia huwezi kuwa rais. Sijui kwa nini hata ulioni jambo hili eti. Mr. Solomon akasema, hebu kaa kimya panya mdogo. Rais akasema angali anasema, simu yake ikawa inaita. Akatoa mfukoni kisha akaweka sikioni. Hello? Mkuu, kuna habari mbaya ipo kwenye television, hebu angalia. Sauti ya upande wa pili wa simu ikasema. Rais akakata simu na kumtazama Mr. Solomon, kisha baadaye ujumbe ukaingia kwenye simu yake upande wa WhatsApp, ilikuwa ni video. Akaifungua, alishtuka na kuwashtua wote ambao walikuwa hapo kwenye ile sebule. Alimuona mzee Kibangu akiongea. Ndugu wa Tanzania, mtaniwia radhi kwa yote yaliyotokea. Nipo tayari haki itendeke. Nipo tayari kuhukumiwa kunyongwa kwa ajili ya haki. Nitasema ukweli wote. Watu wengi wanajiuliza ni nani ambaye alimuua Askofu Joshua na mkewe. Leo nitatoa ushahidi wa wazi kabisa kwamba ni nani aliyemua Askofu Joshua Kalima. Muuaji wa Askofu Joshua Kalima ni Rais Bosco Kinyunumba. Nitaweka ushahidi wa kila kitu hapa. Nitaanza na mimi mwenyewe. Rais alinituma mimi kwenda kwenye makazi ya Askofu Joshua ambaye alikuwa akiishi Kimara Korogwe kwa lengo la kumuua. Alinitisha kama nisipomuua Askofu Joshua basi yeye mwenyewe atanishughulikia mimi na kuiangamiza familia yangu. Sikuwa na namna, nilifanya yale yote kulinda familia yangu. Naipenda sana familia yangu kama vile ninyi mnavyopenda za kwenu. Mzee Kibanga Kaoa akiwa anaonekanika kwenye video iliyokuwa imetumwa kwenye simu na ambayo ilikuwa inaonyeshwa kwenye chombo cha habari cha nchi za nje, akaendelea. Nilienda kumuua Askofu Joshua nikiwa sina lengo la kumuua mkewe, kwani hilo sikuwa nimetumwa. Lakini nilipofika nilikuta mauaji ya kikatili sana. Nilikuta mwili wa Askofu Joshua ukiwa umekatwakatwa na mapanga, wala sikujua kuwa mkewe naye pia alikuwa amemuua. Nikaogopa sana, wala siwezi kuelezea nikaeleweka. Ikabidi nimpigie Mheshimiwa Rais kumpa taarifa kwamba nimekuta mauaji. Nikampigia, wakati nazungumza naye ndo akatokea yule kijana. Kwa kuogopa kwamba yeye ndiye ambaye kanikuta pale, nikamuua ili habari zisitoke. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mazungumzo yangu yote na rais kwa njia ya simu ndiyo rekodi na nitaambatanisha hapa. Mzee Kibangu kupitia video akaonekanika akitoa mfukoni simu janja yake kisha akambonyeza bonyeza, kisha mazungumzo yake na rais yakaanza kusikika. Kwa jinsi mazungumzo yale ya Mzee Kibangu na rais, mtu yoyote ambaye angeasikiliza angeamini ni kweli rais ndiye alimtuma Mzee Kibangu kumuua Askofu Joshua, ingawaje Kibangu alikuta tayari askofu na mkewe walikuwa wameshauawa. Rais Kinyunumba alihisi tumbo kujaa gesi. Kila kitu aliona kama vile ndoto za mchana. Mambo yapo serious kumbe. Nani yupo nyuma mambo haya? Alikuwa anafikiria jambo hilo. Ile video ikashtua zaidi baada ya kumwona kijana mmoja. Rais akajikuta akiropoka. Jora Mkolowa? Hapo wengine wakawa na mshangaa. Solomoni alikuwa akafungwa kamba akiwa pale chini. Yule kijana ambaye alionekanika kwenye video ambaye Rais Kinyunumba alimuita Joram akaanza kuongea kwenye ile video. Jina langu naitwa Joram Koroa. Nilipewa kazi maalum na Mheshimiwa Rais Bosco Kinyunumba ya kumwangamiza Askofu Joshua. Kazi hii alinipa muda mrefu tangu mwezi uliopita, ila kila mara nilipokuwa nataka kukamilisha alikuwa akiniambia kwamba nisitishe kwanza. Nitatoa ushahidi wa kila neno langu hapa. Sikujua kama kuna mtu mwingine ambaye alikuwa amempa kazi hiyo. Siku ile alinipigia simu akaniambia saa 1 nikakamilishe kazi ya kumuua Askofu Joshua. Nikaondoka mpaka kwenye nyumba ya Askofu Joshua, nikaruka uzio na kuzama eneo la ndani. Kulikuwa na giza lakini sio sana, kwani ndo kwanza ilikuwa ni saa 1 jioni. Nikaingia ndani lakini nikashtushwa nilipokuta mwili wa Askofu Joshua ukiwa umening'inia juu ya dari ya sebule pale. Kwa kweli niliogopa sana. Tukio lile la kusisimua lenye kutisha, ule mwili ulikuwa ukizunguka zunguka tu huku ukiwa umening'inia. Nikaushusha. Baada ya kuushusha nikagundua tukio la mauaji lilikuwa limetoka kufanyika dakika zilizopita, kutokana na kwamba mwili ulikuwa una joto na viungo vilikuwa bado vijakaza. Nikatoa jambia langu nikaanza kukatakata, kwa maana niliambiwa na Rais Kinyunumba afe kifo cha kikatili sana cha kukatakata na mapanga. Nisingeweza kumjulisha rais kwamba nimemkuta askofu amekufa, ili hali nilikuwa nataka kujenga uaminifu zaidi kwa rais na kusifiwa kwamba najua kazi. Akameza mate kisha akaendelea kusema, Wakati namkatakata nigundua kwamba kuna mtu alikuwa ananichungulia. Nikahisi mlango wa chumba kimoja ukiwa unajifunga, lakini sikuwa na uhakika. Nikataka kujihakikisha kwamba nipo mwenyewe mle ndani, jambo ambalo ningetakiwa kulifanya mwanzoni. Nikausogelea ule mlango, nilipofungua nikajaribu kufungua, nikaona ulikuwa umefungwa. Nikauvunja na hapo nikashtuka kumuona mke wa Askofu Joshua akiwa amejificha chini ya kitanda. Kilichonifanya nimuone ilikuwa ni kamba ambayo nahisi ndo ilikuwa imemnyonga Askofu Joshua. Nilijua kuwa kujificha kwake atakuwa aliniona. Nikamtoa chini ya uvungu kisha nikambembeleza aniambie nani alikomuua Askofu Joshua, lakini alikataa kata kata. Ndipo nikampiga risasi ya moyo akafa pale pale. Nikatoka chumba cha askofu na mkewe, nikamsikia mtu akibisha hodi getini. Nikatoka na kujificha kwenye bustani ya maua. Hapo nikamwona mzee Kibango akiingia. Aliingia mpaka sebuleni bila kujua kwamba kuna mtu alikuwa anamtizama. Baadaye nikawa nimesikia geti lilikuwa linafunguliwa tena. Hapo nikamwona kijana mmoja ambaye alikuwa amebeba mfuko ambao ndani yake sikujua kulikuwa na nini. Kuona hivyo nikaondoka zangu. Nikaona kuzidi kupoteza muda pale ni kutengeneza mazingira ya kukamatwa. Akanyamaza kwa kitambo akiwa anapumua kama mtu mwenye hofu, kisha kaendelea. Hivyo mimi sikumuua Askofu Joshua, ila ndiye niliyemuua mke wake. Nipo tayari kutoa ushahidi mahakamani. Haki itendeke, lakini Rais Bosco Kinyunumba ndiye chanzo cha haya yote. Asanteni. Akamaliza. Rais Kinyunumba alihisi kichwa kinamzunguka, akili yake inamkimbia. Hakuamini alichokuwa anakisikia. Ni kweli au ndoto? Upuuzi gani huu? Rais Kinyunumba akapiga ile simu chini pu, ikapasuka vipande vipande, akiwa amefura kwa hasira. Huo ndo mwisho wa msimu wa kwanza, msikilizaji wa simulizi yetu tamu kweli kweli, ndio kwa jina la Wakala wa Siri, Secret Agent. Mziki wenyewe upo ndani ya msimu wa pili. Yaani hii ilikuwa ni utangulizi tu wa kisa hiki cha kusisimua. Usikose kuungana nami katika msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Secret Agent. Moto tutauwasha huko. Je, rais ataweza kufanikiwa kuingia madarakani? Na kama akiingia madarakani itakuwaje? Kumbuka msikilizaji, simulizi ya kubuniwa, majina na matukio hayahusiani na mtu yoyote ule katika uhalisia. Maeneo ya mali halisi yamewekwa tu kwa ajili ya kuweka uhalisia wa simulizi, lakini haihusiani na matukio yoyote yale katika uhalisia. Hivyo usiache kuungana nami katika msimu unaofuata wa pili kujua nini kiliendelea ndani ya SMix hapo, na kuna ipata mpaka mwisho kabisa sasa hivi bila kusubiri. Anaongelea msimu wa pili. Kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012 pale WhatsApp utajipatia simulizi kwa uzuri sana. Asante na tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.